Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Unaweza kufahamu kwamba Harmonize mtu ambaye anakukubali sana of course, na katika show zake nyingi tumeona anapenda kuchukua wewe.
Yeah.
Unahisi why? Kwa nini Amber Lulu na kwa nini anakukubali sana Harmonize?
No, unajua kuna sometimes na maybe kapenda discipline yangu, ufanyaji wangu wa kazi na vitu kama hivyo. Ni lazima tu mtu akubali.
Tegemea labda siku moja ngoma wakati na Harmonize.
I wish, yani I wish. Hata sasa hivi hapa, yani I wish. Kwamba na no, hatujai kuongelea lakini nadhani soon inaweza kutokea.
Mpango uko tayari
Yes.
Juzi jana kuna picha zimesambaa kwenye Instagram zikionyesha baadhi ya picha zako zikionyesha kwamba miguu yako, je, imeeditiwa au kuna ukweli wowote?
Asante.
Sitaki kuongea sana.
Asante.
Kwa hiyo aliedit.
Angalia miguu yangu ya hapa, sitaki kuongea sana. Tunaiona?
So
Mnaiona vizuri? Hebu zoom vizuri kwanza.
Ameedit.
Isogezeni yani hapo miguu. Mmeiona miguu?
sio hapo hiyo eh?
App gani? Hadi sasa hivi jamani, hadi sasa hivi natumia nini app jamani? Mnaona hapo hapo.
Hamna hapo, ameedit ile.
Sasa
Okay.
Una kipi cha kuambia wale wote ambao wamefanya hivyo?
mimi napenda kwa, yani sababu najua watu hawa blog, watu waandishi wa habari kwamba wasiponiongelea mimi watamuongelea nani? Kwa hiyo ni kawaida. Kwa hiyo mtu ananiedit ili apate story, wanaongelea Amber Lulu sijui nini na nini, kujichubua ni kawaida. Kila mtu anapenda kuwa mweupe. Hakuna mtu asiyependa.
Alichofanya Harmonize wewe unachukuliaje live kufutanisha watu wasanii kama nyie, watu mbalimbali?
Yes, ni kitu kikubwa sana sababu pia ametukutanisha na watu wengi, ametuunganisha wengi, wengine hatujai kuonana nao, leo tunaonana live. Kama mimi Mheshimiwa Jokate sijai kumuona live, leo nimemuona. Kwa I feel so happy. Kidogo nimejitahidi, nimefunga tu mbili.
Edi vile tu.
Yes.
Okay, so mbali Harmonize jana ameachia nyimbo mpya na wewe ni miongoni mwa washabiki wake sana. Unaingilia ile ngoma yake mpya.
Of course, never give up.
Yeah.
Na naijua. So ni kitu kizuri kwa sababu unajua mle kaelezea historia yake kwamba ametokea wapi, amezaliwa wapi, mpaka akaja kukutana na Sarah, mpaka akutana na Diamond. Kwa nadhani hata mtu unapomuuliza utakosa cha kumuuliza sababu kila kitu kakiongezea kwa nani yake. Kwa ni kitu kizuri sana. Mimi nimependa.
I see enjoy iftari ya leo tunakukubali.
Asante na mimi nawapenda wote sana.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.